Unaweza ukawa nyumbani unaendelea kuproduce, umelala, lakini bado unaendelea kuwaza kwamba Chaba kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya afanye kitu bora zaidi.
Usijifanye kwamba mimi naendesha Lamborghini sijui nini nini nini.
Hiyo Lamborghini yenyewe una maana mimi kuna artist ambaye nimeshawahi kufanya naye kazi, namrekodia, ana lines zake ananiambia, "Oh baby wangu, nikupeleke Dubai, tupande jet, twende Uholanzi." Nikakata kwanza pale pa.
Bana, siku ya rehearsal kama kawaida, Mnazi TV iko hapa kuhakikisha kile kinachoendelea bana unakipata kwa uzuri, na hapa bana niko na DJ Kasi au producer Kasi, unaweza kumuita hivyo kwa sababu yeye ndo ametengeneza mikwaju yote ambao tarehe 8 mwezi huu wa 5 tunaenda kushuhudia hizi mikwaju zote, takriban kama mikwaju 26 na wa 7 kama bonus track kutoka kwenye ukurasa mpya. Hii ni album mpya kabisa ya Chaba. Of course ndo uzinduzi wake itakuwa tarehe 8 hapa hapa Arusha mwezi wa 5. Nazungumza siku ya Ijumaa hapo kesho kutwa tu. Niko na Kasi hapa. Kasi mzee, mambo vipi?
Ase fresh kabisa, mambo yanaenda poa, mambo yanaenda poa.
Mzuka sana. Bana, mimi nimeamua nikuvuta kidogo tupige story kwa sababu wewe ndo producer ambao umesimamia album almost karibu yote. Bana, hongera kwanza.
Shukran sana, shukran sana.
Hivi hii ni album yako ya kwanza kusimamia mikwaju mingi hivi au kuna album zingine ambazo ushawahi kutengeneza?
Kuna album nyingi nimefanya zingine, lakini ni za watu wa nje. Kama kwa upande wa hip hop ndio nimeisimamia kwa asilimia kubwa zaidi, takriban 80% ya hii album.
Okay.
Yeah.
Wewe kama producer wa A-Town, kipi kikubwa ambacho unajifunza ukiwa unaona msanii anakuja na kwambia bana, inabidi tutengeneze mikwaju ya kutosha na itoshe kwenye album?
Cha msingi ni utaratibu wa kufanya kazi kwanza, na pia mimi huwa napenda kufanya kazi, labda Chaba anaweza kanipigia simu labda saa 4 usiku, kaniambia, "Kass, nataka tufanye kazi kesho, tunaongeza kazi." Kwa hiyo inamaanisha mimi nimeshajiandaa kiakili, nasikiliza track za Chaba. Production sio lazima uwe studio tu, unaweza ukawa nyumbani unaendelea kuproduce, umelala, lakini bado unaendelea kuwaza kwamba Chaba kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya afanye kitu bora zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Producer Kasi, kwenye album ya Chaba ukurasa mpya, of course ngoma ni nyingi ambazo umezitengeneza. Mimi natamani kupata ni ngoma gani ambayo ilikuwa ni nzito sana na ilichukua muda mrefu kuitengeneza?
Ni back to back project nyingi zilikuwa ni nzito kweli, maana ilikuwa ni kila tunajaribu kufanya kitu bora, kwa hiyo kuna suggestion, critical thinking katika hizo kazi. Critical thinking sio kwamba tuna criticize, tunawaza katika namna ya kuboresha kitu ambacho tayari tunacho. Kwa hiyo kuna track kama Pingu, kuna track kama Hasira, kuna track kama Siri ambazo zote zimetengenezwa katika mazingira tofauti. Sidhani kama kuna track ambazo zinafanana mwenendo wake wa kufanyiwa kazi. Kila track imefanyika katika namna yake. Yeah.
So kwa upande wa Chaba mpaka sasa hivi ukimwangalia ni msanii wa aina gani kwa hapa Arusha?
Ni msanii ambaye anatengeneza inspiration kwa vizazi ambavyo vinakuja vya wasanii. Ni msanii ambaye amekaza kwenye game yake, ametumia muda mrefu kufika mpaka hapa alipo. Kitu ambacho Chaba anakionyesha ni consistency, kusupport machali ambao bado hajafahamika.
Okay.
Kwa hiyo namna ndio iko hivyo, lakini kitu ambacho Chaba mara nyingi anakionyesha na ni consistency. Kuna yani Chaba labda niseme yuko level 4 sasa hivi. Tukiongelea hivyo, si ndio hivyo?
Oh yeah.
Yeah, ni level 4. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye level 4 afu bado anafanya hip hop ambayo machali ambao ni maGen Z bado anaendelea kusikiliza, ni kwamba kuna consistency ambayo iko hapo.
Okay.
Kuna watu wengi sana wame give up kwenye hiyo game ambao ni era yake ambayo akiwa ameanza nao.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni consistency afu bado mimi naona kitu kina pay off. Kwa hiyo ni kitu bora.
Okay.
Yeah.
So kwa upande wako wewe, labda kwa wasanii wa hip hop wengi huwa wanafanya mziki afu wanasema bana, sisi bana support tu bana, tumesapotiwa and stuff. Kwa upande wewe producer wa ukurasa mpya kwa asilimia nyingi, Chaba kuna kibunda chochote amekiweka kwako au na wewe umeonesha tu support?
Hilo swali zito, lakini mimi ninavyoweza kulijibu ni kwamba tunafanya kazi kama brothers. Naweza nikawa sina tukaseviana, lakini lengo nini? Ni tunachimba mgodi.
Oh yeah.
Tunaweza tukaingia na sururu tu Siku mawe ya kitema tuko Manta, yani mpaka sasa hivi tuko Manta.
Ndio.
Siku mawe ya kitema, siku hiyo kitu yetu ambacho tunaifanya kwa muda mrefu ime pay off, tutajua namna gani tunaishi.
Okay.
Yeah, ndo namna, ndo mazingira ambayo tunafanya kazi sana sana.
Okay, tumalize bana mwisho. Hivi hiyo tarehe 8 mwezi wa 5 2026, ni kitu gani ambacho unamshauri mtu ambaye atapanga kutokuja yale mazingira?
Yani mimi nashauri watu wafike. Sina mindset kwamba niongelee kwa watu ambao hawataka wafike.
Yani nini ambacho atakikosa yule ambaye atapanga kukosa kuja pale?
Atakosa burudani kwa sababu tumeinvest muda, tumeinvest skills. Kuna vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi kama kwenye rehearsal umeshuhudia, ni vitu ambavyo hakuna msanii yote Arusha ambaye amefanya kwenye live performance.
Okay.
Kwa hiyo ni atakosa kuona jambo jipya ambalo litamsurprise kidogo, aone hip hop inaenda.
Okay.
Lakini ambaye atapata nafasi ataona vingi, atakuwa inspired na ataaminia hip hop.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho bana kwa wasanii wa Arusha wa hip hop. Wewe kama producer.
Ni kutengeneza consistency, kufanya mziki uwe sehemu yako ya maisha. Imba kitu ambacho unakipitia mara nyingi. Yani usifanye kwamba mimi naendesha Lamborghini sijui nini nini nini. Hiyo Lamborghini yenyewe una maana mimi kuna artist ambaye nimeshawahi kufanya naye kazi, namrekodia, ana lines zake ananiambia, "Oh baby wangu nikupeleke Dubai, tupande jet, twende Uholanzi." Nikakata kwanza pale pa. Nikamwambia ndugu yangu, hii mistari unaweka mbona hata kipato ambacho unanilipa mimi huna,
Hakuna majeti.
hakuna hiyo budget ambayo unanilipa mimi. Kwa hiyo watu ongelee uhalisia, it's easier. It's easier watu kurelate na kitu ambacho wewe unapitia. Pia kingine ni hicho hicho consistency, watu wafanye kazi, watu watoe track back to back, kwa sababu sasa hivi yani era ambayo tunao sasa hivi kuna ushindani kati ya human being creativity ideas na kuna AI creative ideas. AI anaweza akagenerate track karibia 20 ndani ya nusu saa. Kwa hiyo na wewe unabidi uwe na huo upepo, uwe na hiyo flexibility ya kufanya kazi nyingi na nyingi ya zaidi ili uweze kuwa kwenye sanaa, yani uweze kucompete na hii game.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata kitu ambacho tuna focus sasa hivi ni kufanya kazi nyingi zaidi, kutoa kazi nyingi, kwa sababu kweli upepo umebadilika. Watu wanatoa track nyingi sana. Tukiangalia Diamond hapitishi miezi 3 hajatoa kazi karibia 2 au 3. Umeona? Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe active.
Okay.
Sasa hivi sijaona msanii ambaye ana kazi ambayo imesustain miezi 6 iko kwenye streaming list. Umeona? Kwa hiyo ni mtu anatakiwa awe na kazi back to back, back to back, back to back, kwa sababu vyanzo vya kutengeneza muziki vimekuwa virahisi na kazi ambazo ziko on air ni nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Haina neno bana. Big shout out kwako kila mmoja ambao unaendelea kufuatilia Mnazi TV, kwa sababu tarehe 8 pia mwezi huu wa 5 2026 tutakuwepo pale Arusha Alliance Francaise kwa ajili ya uzinduzi kabisa wa ukurasa mpya, album moja kati album kali sana inaitwa Ukurasa Mpya ya Chaba. Don't forget that. Of course anaitwa DJ Kasi kutoka Grandmaster Records. Unaweza ukadondoka pale kwa ajili ya kutengeneza midundo mikali kama Ukurasa Mpya, ambavyo kama umeshapata time ya kusikiliza pale Audiomack, nadhani tutakuwa umeshaelewa kabisa. Mikwaju takriban kama 26 afu bonus track moja zinakamilika mikwaju 27. Yo, right now mimi naitwa Mon himself, Mvuva Burudani. Until next time.